Kwenye masuala ya elimu sasa, Rais mstaafu Daniel Arap Moi ametoa wito kwa serikali kutopapia mambo katika juhudi za kubadilisha mfumo wa elimu kutoka 8-4-4 hadi mfumo mpya. Moi amesema hayo alipohudhuria maombi maalum katika shule ya upili ya Sunshine kwa wanafunzi waliopita mtihani wa mwaka jana. Saida Swaleh anaarifu.
Ni katika shule ya upili ya Sunshine pale Rais mstaafu Daniel Arap Moi alikohudhuria maombi maalum kwa wanafunzi waliopita vizuri katika mtihani wa mwaka 2015, ikiwapa fursa walimu na wazazi kujivunia wanafunzi waliofaulu vyema. Ikawa ndiyo fursa ya Rais mstaafu Moi kuzungumzia kuhusu kubadilishwa kwa mtaala.
The 8-4-4 system of education is one of the many success stories coming from Kenya and has had an impact in the rest of the world.
Ni wiki jana tu pale kongamano maalum lililoleta pamoja washikadau kutoka sekta ya elimu kujaribu kuweka vichwa pamoja kutaka kujua iwapo ingekuwa jambo la busara kubadili mtaala au la, huku kongamano hilo likitoa mapendekezo yake na kutarajiwa kutoa mwelekeo ifikapo mwezi Julai mwaka huu.
Any negative comments about the 8-4-4 system are exaggerations from individuals who do not give themselves time to look at the bigger picture.
Kulingana na Moi, huenda kuwa serikali haijajiandaa kubadili mtaala wa sasa ulioanzishwa katika utawala wake. Ameitaka serikali kutafakari upya kuhusu kubadilisha mfumo huo.
The proposed review of our education system should aim to start from where 8-4-4 has reached. It should not try to reverse the clock and try to reconstruct history.
Aidha, kulingana na muungano wa walimu nchini KNUT, pia haijakubaliana na kubadilishwa kwa mtaala wa 8-4-4. Katibu Mkuu Wilson Sossion akitaja kuwa ni kama serikali inatia mkono gizani. Ifikapo mwezi Julai kutabainika mbivu na mbichi. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.